Na sisi kama jamii namba 2 katika taifa la Kenya tumesema tupate haki yetu, si ndio? Si ndio haki yetu? Kura ikifika ya 2027 tumesema kwamba sisi hatutagawa kura tena. Watu wanasema Waluhya hawajui kupiga kura, kila mkora akikuja hapa anapata kura, si ndio? Wakati huu tumesema kwamba wale watu ambao wanashika mkono na watu kutoka nje, hao tunasema ni project, hawatafanyia watu wetu kazi, ndio? Tuende kupiga kura vile huwa tunaenda kununua ng'ombe kwa soko, unaangalia kabisa upate historia yake, inatoa maziwa kiasi gani. Hata wakati ulikichagua viongozi, watu wangu mnisikie, lazima tuangalie watu ambao wanakuja kutufanyia kazi. Tumeelewana? Hatutaki viongozi ambao wakati vijana wetu wanauawa wanapiga makofi. Hatutaki viongozi ambao wakati serikali inasema kwamba watu wapigwe marisasi wananyamaza, hawaongei. Kwa sasa wananyamaza, hawaongei kwa sababu kuna chakula kwa mdomo. Wakati wanakula, nyinyi mnakula nini? Mimi niko na hakika hapa Mbale kuna watu hawajakula breakfast, hata lunch haijulikani kama watakula. Kweli ama rongo, watu yangu? Mwenyezi Mungu ametuweka at the right place in history kwamba 2027 tunaenda kuamua hatima ya taifa la Kenya. Na waomba watu yangu mchukue vitambulisho, mchukue kura, si ndio? Siku hiyo tufanye mambo ama namna gani? Turudishe heshima kwa hii jamii, turegeshe heshima kwa hii jamii. Hiyo fursa iko kwa mikono yetu. Ama